رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول، دائما يحمي البشائر كلنا يرجو القبول. أنت فيك الخير ضعفا فيك تحقيق الأماني، نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي. رمضان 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 رمضان، أنت فيك الخير ضعفا فيك تحقيق الأماني، نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي. أنت فيك الخير ضعفا فيك تحقيق الأماني، نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي. رمضان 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 أهلا أهلا، رمضان صومك سهلا، رمضان أفضل شهرا، رمضان يا رمضان. يا ربي لي أحباب ارزقهم الجنة، عبدا وقف بالباب يدعوك فاقبلنا. يا ربي لي أحباب ارزقهم الجنة، عبدا وقف بالباب يدعوك فاقبلنا. رمضان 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 رمضان.
Habibina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahu Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin
Arrahmanir rahim.
Maliki iyyaka na'budu wa
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
ihdina siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana innana sami'na almunadi an yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana, rabbana faghfir lana dhunubana, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana man tudkhilin nara faqad ahzaytahu wa ma lidhalimina min ansar. Rabbana afrigh alaina sabra thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil munafiqin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij ala almuslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala almursalina walhamdulillahi.
Saida Saidi, tunakwenda kwenye mada zetu moja kwa moja, na mada yetu ya kwanza siku ya leo itakuwa ni haki ya mtoto kwa mzazi wake, na nitaraji kwamba kina mama wengi sasa hivi tunaona wimbi kubwa tulilonalo Tukiwa kama wazazi tuna nafasi kubwa ya kushiriki katika kuzitambua na kuzijua haki za watoto wetu. Nimkaribishe Shekhati Lamla au Shekhati Adhan Yahya kwa ajili ya kuwakilisha. Karibu sana tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Apasai kushukuriwa na kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahali zake na masahaba zake. Mada yetu ya leo ni haki za mtoto kwa mzazi. Enyi ndugu zangu katika imani, malezi sasa hivi kwa watoto wetu yamekuwa ni changamoto kubwa sana. Tumefikiria hilo tukaamua tuliingize katika mada, tukumbushane katika malezi. Mtoto ana haki ya kupata malezi bora kutoka kwa mzazi, na hasa sisi kina mama. Tukisema mzazi tunakusudia sisi kina mama ambao ndo walezi wakuu wa mtoto. Wa baba tunajua wao sisi tunawashirikisha katika majukumu ya kuwawezesha kipesa, lakini sisi ndio walezi. Nikisema hivyo ina maana tuanze na malezi yanatakiwa kuanzia wapi? Malezi yanatakiwa kuanzia wakati wa ujauzito, ndipo ambapo malezi yanapoanza. Mtoto anapokuwa tumboni, kuna tabia nyingi ambazo anaanza kuzirithi. Kwa hiyo kama mzazi tunatakiwa kuwa makini kuanzia katika kipindi hicho. Kwa mfano, yani katika usomaji wa Qur'ani, unapokuwa katika kipindi cha ujauzito, unapokuwa unasoma kile unachokifanya wewe, mtu anaweza kushangaa mtoto anazaliwa miaka miwili mitatu anasoma, alafu anashangaa mtoto huyu hichi kipaji kakitoa wapi? Kumbe unakuta ni mzazi pale alipokuwa mjamzito alikuwa na tabia za kuwa anajisomea. Kwa hiyo mtoto pale unapokuwa unasoma na yule mtoto anafuata, yani ukisoma huku na yeye anapata uelewa. Kwa hiyo kama tutakuwa makini kuanzia kipindi hicho na kujitahadhari katika zile tabia mbaya, yani ina maana mtoto atakuja kuwa vizuri. Haya, leo hii kuna mambo ya tamthilia ambayo yanawaharibu watoto zetu. Sasa sisi kama walezi wakubwa wa watoto tunatakiwa tuwe makini katika hizi tamthilia, tuangalie, kwa sababu pale ambapo watakuwa wanaangalia hivyo vitu vitawaharibu. Tunatakiwa tujitahidi, tuyaepuke, tuwape malezi ambayo wanastahili kutoka kwetu, tuwalinde kama ipasavyo. Mtoto tunatakiwa kumlinda bado akiwa mdogo. Mtoto tunatakiwa tumuhimize kimavazi akiwa bado mdogo. Lakini sisi sasa hivi mtoto anapokuwa ndipo tunaanza kumuhimiza mtoto swala, tunamwambia mtoto kujistiri, wakati tulijisahau kumpa mazoezi hayo akiwa bado mdogo. Mtoto tunatakiwa tumfundishe akiwa kwenye miaka miwili mitatu, mvalishe mtoto stara, mvalishe mtoto stara kiasi cha kwamba hata atakapokuwa bale mtoto anakuwa ameshazoea. Na kwenye swala hivyo hivyo, mtoto anapokusogelea hata kwenye wakati wa swala usimfukuze, mweke karibu yako. Mtoto ataona anaiga kwamba mama huwa anaswali, kwa hiyo na mimi napaswa kuswali, kuliko kama pale ambapo atakuwa ipo bale, ukimwambia mtoto swala, yani atakushangaa swala kivipi? Muda mwingine unakuta wewe mzazi huswali. Sasa kama wewe huswali, huyu mtoto atawezaje kusimamisha swala tano wakati wewe ni mtihani? Sasa tujiangalie sana kina mama, tujiangalie sana sana sana, kwa sababu vingi watoto wanarithi kutoka kwetu. Ukiwa unaswali mtoto basi jua ataswali.
Ukiwa unajistiri, basi jua mtoto pia atajistiri, kwa sababu mama anajistiri. Ukiweza kulinda ulimi wako kutokuwa unazungumza maneno ambayo hayastahili, basi na yule mtoto atakuwa hivyo hivyo. Lakini kama wewe utakuwa ni mwingi wa kutukana, kidogo fulani umeshatukana, basi yule mtoto yale matusi ataona kuwa ni kawaida, kwa sababu mama si anatukana. Kivipi wewe mkataze mtoto aelewe wakati wewe ndio bingwa kutukana? Hawezi kuelewa. Lakini kama wewe ukimsikia akifyonza tu kidogo, unamwambia hapana, usifanye hivyo, na yeye pia anaona kweli mama huyo hafanyi. Ila wewe kidogo unamkataza, tayari umeshafyonza, unamkataza umeshatukana. Kwa hiyo yule mtoto na yeye ataiga hayo hayo, matokeo yake itakuwa mtoto fulani anatukana. Sasa mtu anajifikiria huyu anatukana, matusi anatoa wapi? Basi jua kuwa wale wanaomzunguka ni bingwa wa kutukana. Sasa ili kujiepusha hao watoto wetu wasirisi mambo ambayo ni mabaya, kwanza tunatakiwa tuanze sisi wazazi. Sisi wazazi tujilinde, tuangalie ulimi wetu, tujidhibiti kutokuwa tunazungumza maneno mabaya hasa karibu na watoto. Miaka mitatu unakuta hata kutoka nje kitoto cha kike hakiwezi, kinaona nikitoka nje shetani labda atanikojolea kichwani. Yaani unamtibu tu kisaikolojia. Ina maana mtoto anakuwa anazoea, anajua kabisa nikitoka nje natakiwa nijihifadhi. Anakuwa hivyo, hata ukifikia muda wa baba yule mtoto hatakupa usumbufu, kwa sababu ni malezi uliompa akiwa bado mdogo. Nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuwafikishia haya machache nilionayo. Nashukuru sana. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya mada ya kwanza ambayo imewakilishwa na Sheikh Abdulqadir Yahya, naomba nilete mada ya pili, nafasi ya mzazi kwa mtoto wake. Nafasi ya mzazi kwa mtoto wake siku leo italetwa na Sheikh Salama Kachanga. Tafadhali karibu sana.
الذين حضروا في هذه الحفلة، نحييكم بتحية المباركة، نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'da. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad. Kina mama, mada yangu ni somo, mada yangu ni
inasema nafasi ya mzazi kwa mtoto wake.
Asante sana. Nafasi ya mzazi mtoto wake ndiyo mada yangu kubwa ya leo, lakini mada hii husika kabisa imeunganishwa kidogo na mada hususi ambazo nikiwa nazo siku zote ni mada ya ulezi wa nyumba. Mada ya ulezi kwa nyumba, cha kwanza kabisa kina mama tunasema mama ndiye wa kwanza kuulia nyumba. Baba ni mchunga, mama ni mlezi. Nyumba zetu sisi tunalea kuanzia watoto, waume zetu, hadi vikombe vyetu na masufuria, bado sisi tunalea. Kina mama, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaeleweka kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Hiyo inaeleweka, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mama ni mwema, kila mama mtiifu. Wanaume wote kwa sasa wana raha, wanatamani miezi yote ingekuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kina mama, sauti zetu tumezishusha bila shuruti. Ukiulizwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, manake Shawali yeye anaga shida.
Wakina mama wote tumekuwa wazuri kweli kweli, swala tunaswali alhamdulillahi rabbil alamin, swala tano. Kwa sababu nini? Tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Pale kuna vyama, kuna dini tofauti na madhehebu tofauti na akili tofauti. Kuna neno moja kina mama mnaambiwa usimwendekeze, usimwendekeze pepo yako. Kina mama tuchunge pepo zetu.
Tuseme inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Anaitwa Ukhti Salama Kachonga, ametuwasilishia vizuri kabisa mada yetu ya leo, mada namba 2 inayosema nafasi ya mzazi kwa mtoto wake, nafasi ya mzazi kwa mtoto wake, lakini ameunganisha na malezi ya mama kwa familia yake. Kina mama sallu ala nabi.